Tunashukuru sana wote wanatusikia, tunawakaribisha sasa tujengeke pamoja kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Tunasoma neno la Mungu katika Injili ya Yohana sura 8 aya ya 2 mpaka 11. Jean chapitre 8 verset 2 jusqu'à 11. Inasema hivi: hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasema je? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake hata nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu. Enenda zako, wala usitende dhambi. Amina. Mungu Baba, tunakushukuru kwa neno hili tunasoma na kwa mpendwa ambaye anatusikia. Na uhakika kwamba unakuja kutubariki sote asubuhi ya leo. Kamilisha mapenzi yako kwa neno hili na ujenge mtu yeyote ambaye anatusikia afikie yaliyo makusudi yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii asubuhi tunakuwa na ujumbe nzuri ambayo inasema juu ya, ni kama swali tu, umetupwa wapi? Umetupwa kwa nani? Bwana atusaidie sana. Tumesoma andiko ambalo linakuwa kama nzito, andiko ambalo linaeleza habari za kusikitisha, habari za huzuni, habari ambazo ni za aibu kwa namna fulani. Mwanamke ambaye alifumaniwa na uzinzi, yani hapa kwetu tunasema walimkamata ukoni. Alikuwa na zini, watu wanamshika, na halafu walipomshika wakamleta moja kwa moja kwa Yesu. Hawa ni waandishi na Mafarisayo ambao Biblia inasema walimkutana mwanamke iko na zini. Katika sheria ya Musa, watu kama wale Musa alikuwa anaamuru kwamba yule mwanamke na mwanaume apigwe mawe. Lakini angalia injustice inafanyika hapa. Wanamkamata tu mwanamke, wanaacha mwanaume, wanaleta huyu mama kwa Yesu na wanauliza Yesu swali, Mwalimu, huyu mwanamke tumemkamata iko na zini, na Musa ametuamuru wanawake kama hawa wapigwe kwa mawe. Sasa wewe unaamua nini?
Wewe unaamua nini? Walimleta kwa Yesu akate uamuzi. Walimleta kwa Yesu atoe hukumu. Walimleta kwa Yesu, Yesu ndiye atoe neno la mwisho, nini itafanyika? Na hapa ndo kuna ujumbe wangu hapa. Ninakuwa na ujumbe ambao unagusia huyu mama akiwa ameshikwa, akiwa na tatizo nzito, na tatizo lilistahili kumuua. Zambi ile alifanya ya zinaa, ya aibu, alifanya kitendo kibaya katika Israel, na kwa kweli kulingana na sheria ya Musa alistahili kuuawa. Hawa ambao walimshika hawakumuua pale walipomkuta iko anazini, lakini walimleta kwa Yesu, na hapa ndo kwenye aliponea. Na mimi asubuhi ya leo mpendwa, nina swali liko ndani ya moyo wangu. Ni wapi umetupwa ama umeangukia kwa mikono ya nani? Wakati unakuwa na problem, wakati unalemewa, wakati unafikia shida nzito, unakuwa katika jambo ambalo hauone tena utetezi, hauone mlango, hauone njia, unaanguka kwa mikono ya nani? Ama umetupwa kwa nani? Wapi njo walikupeleka? Biblia inasema Yesu aliposikia haya maneno alikaa kimya na akainama akaanza kuandika chini kwa kidole chake. Biblia haitufunulia aliandika nini, na mimi sitaki kusema hapa aliandika nini kwa sababu haiandikwi kwenye Biblia. Lakini Biblia inasema watu walipoendelea kumuhoji, kwa sababu Yesu alipokaa kimya na kuanza andika chini kwa kidole, watu wakaendelea kumuuliza, wakazidi, unaamua nini? Tumupige sasa. Inawezekana wengine walikuwa tayari na mawe pale wamumalize. Mimi najiuliza hapa, huyu mama alikuwa hana tena maombi. Huyu mama hakukuwa na defense yoyote ile angetoa kwa upande wake. Alikuwa hana utetezi wote angetoa. Hakukuwa na kauli ya kusema, hakukuwa na neno lolote angesema la zaidi kwamba munielewe, munipe nafasi nijitetee. Hakukuwa kabisa na usemi, hakukuwa na kauli nyingine, hakukuwa na jambo lingine lolote angefanya kwa kujiokoa. Hakukuwa na chochote kwa upande wake ambacho angefanya ili aokolewe. Alikuwa pale akisubiria aishe, alikuwa pale akisubiria basi amalizike, alikuwa pale akisubiria Yesu aseme ndio, mumpige mawe. Alikuwa pale hajue tena nini aseme. Alikuwa pale ameishiwa kabisa, amekoma, hana usemi, hana nguvu, hana utetezi, hana chochote cha kufanya tena. Na alikuwa anasubiri, na watu wako wanalalamika, sema sasa Bwana Yesu tumfanyie nini? Sema sasa Bwana Yesu, huyu mwanamke amezini, ameleta aibu kwa Israeli. Na Musa alishatoa hukumu tayari. Musa alishasema apigwe kwa mawe. Enyi Wafarisayo na waandishi, mbona hamkumuia huko wakati ulimkuta nazini? Lakini umemleta hapa kwa Yesu. Na hii kumleta kwa Yesu ndio neema yake. Hii kumleta kwa Yesu ndio dawa yake. Hii kumleta kwa Yesu ndio ushindi wake. Hii kumleta kwa Yesu ndio furaha na uponyaji wa huyu mama. Biblia inasema walipozidi kumuuzi, Bwana Yesu alinyanyua, alitoa kauli, kauli yenye nguvu, na akawaambia, akasema yeye asiye na dhambi miongoni mwenu, nao wa kwanza wa kumtupa jiwe. Yeye asiye wa na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupa jiwe. Biblia inasema watu wale wote waliposikia yale maneno wakaanza kushtakiwa na dhamiri zao, Na wakaanza kuondoka kuanzia, wakaanza toka mmoja mmoja, kuanzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Ujumbe wangu hauko katika hizi details zote ndugu. Ujumbe wangu uko hapa katika hili tukio tu. Mama amefumaniwa kizini, ametumbukia katika kosa, amefanya ubaya, amekometre ile tunaweza kusema erreur monumentale, amefanya kosa kubwa, ameleta aibu, na sheria inamhukumu auawe, na analetwa mbele ya Yesu. Ukisoma hapa utakutana wakati mashtaka zinaendelea, mama hana la kusema, mama hana usemi, hakujidefendre. Na maisha ninaangalia asubuhi ya leo, kuna wakati tunafikia ka kipindi mpaka unaona hujue tena ufanye nini, hujue useme nini, haujue uende kwa nani, hauoni nini tena ya kufanya, unaishiwa. Basi niseme hivyo, unafikia nafasi ambapo unaona kwamba hauna tena la kufanya, hauna la kusema, hauna utetezi, hauna nguvu, hauna maneno ya kusema, hauna rekuri yoyote, hauna mtu yoyote wa kukimbilia, hauna tena chochote cha kufanya. Unaona ni kama umefika mwisho. Kwa wakati kama ule, neema ni kwamba ukifika mwisho na uko mikononi mwa Bwana. Neema ni kwamba ukiwa umechoka, ukiwa umeshindwa, ukiwa hauna tena la kufanya, hauone tena njia, hauna usemi tena, unaenda uko katika mkono wa Bwana. Hapa hakuna maombi huyu mama alifanya, hakuomba msamaha, hakujitetea, hakukemea, hakusema mbona na nyinyi mlisha kazini. Alikuwa pale tu anangojea basi nini tokeo la mwisho, anangojea nini itampata. Lakini jambo njema ni kwamba alikuwa amefika karibu na Bwana Yesu. Itakuwa shida kama ukikutana na matatizo mazito kama haya, mahali ambapo hauna usemi tena, hauna chochote cha kufanya, hauna mtu wa kukutetea, haujue uende wapi na upite wapi na ugonge mlango gani na ufanye jambo gani la ziada, na hauna Mungu. Lakini huyu mama bahati yake alikuwa amefika karibu na Bwana Yesu, na watu wanasema apige mawe, na Yesu anaandika chini. Biblia itufunulia aliandika nini? Anainua anasema tu, yeye asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga jiwe. Wale wote wakaanza kutoroka, wazee wakatoroka, wa vijana wakatoroka, wamama wengine wakatoroka, watoto wakatoroka, mpaka akajikuta kwa peke yake pale na Yesu pale, na mama anasimama mwenyewe kati kati. Hii ndio ninataka mpendwa, lazima ufikie nafasi ambapo utabaki mwenyewe na Mungu, na eforo zako na nguvu zako, ujanja wako na akili zako, hata kama zitakuwa zinaisha, kama Mungu yuko pale, bado kuna kitu kinaweza kufanyika. Na Yesu akamuuliza, wako wapi wale waliokushtaki? Hakuna aliyekushtaki kuwa na hatia? Mama akasema hakuna. Na Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, enenda usifanye dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Enenda usifanye dhambi tena. Mama akaenda. Mimi nafikiri aliposikia lile neno la Yesu alifanya, alipumua. Alipumua kwa sababu alikuwa amefika mwisho. Napenda maandiko, na hii ndio hali ya Mungu wetu. Unajua kuna watu ambao Hawajui kutoa bahati ya pili. Kuna watu ambao kazi yao ni kumalizililia, kazi yao ni kuchinja, kuua, kumaliza kabisa. Tuko katika jeshi la Mungu ambalo wale ambao wameumia, wamejeruhiwa, hawatunzwi vidonda, lakini wanamalizililiwa. Katika jeshi la dunia, askari ambaye ameumia kwenye shamba la vita anashughulikiwa sana, anachukuliwa na wenzio katika shamba la vita haraka, na anachukuliwa kwa usafiri wa haraka haraka, na anapelekwa apate matibabu. Lakini sijui katika jeshi la Mungu nini inayofanyika. Wengi wanaoumia, wale wanaopata majeraha, wale wanaokutana matatizo ya vita vya kiroho, wale wanaopigwa na kusumbuliwa, tunawafanyiaje ndugu zangu? Tunawafanyiaje? Huyu mama, Biblia inasema Yesu akamwachilia. Na pale kwenye Isaya 42 mstari wa 3 kuna neno zuri ambalo linasema, mwanzi uliopondeka hautauvunja, wala utambi utoao moshi hautauzima. Atatokeza hukumu kwa haki. Mwanzi uliopondeka hautauvunja. Mwanzi uliopondeka hautauvunja, na utambi utoao moshi Bwana hatauvuna, hatauzima. Lakini sasa tabia zetu leo ni kwamba tunajua kuwapuuzia wale ambao hawafai kwa mambo zaidi. Tunawaweka kando wale ambao tunaona wameisha. Lakini Biblia inasema huyu mama Bwana alipomuona alimpa bahati ya pili. Na we mpendwa unayenisikia asubuhi ya leo, yawezekana umekuwa kama huyu mama. Umepata shida mpaka hakuna mtu yeyote anakutetea. Unapata shida katika familia mpaka hakuna ndugu yeyote anasimama upande wako. Unapata shida hata mume anakugeuka, hata mtoto anakugeuka, hata mke anakugeuka, hata ule rafiki wa karibu hakuelewi tena. Na we mwenyewe kwa sababu ya matatizo unajaribu kujipanga ujitetee, unakutana hakuna namna ya kujitetea, hakuna usemi unaweza tumia watu wakuelewe, hakuna jambo la kusema ili ueleweke. Unajua Yusufu wakati alikuwa Misri, aliposhtakiwa na mke wa Potifar, hakuna mtu angemuelewa. Mama alikuwa pale na shemizi yenye alimtosha, alikuwa nayo pale kama ushuhuda, na alikuwa pale anasema huyu alitaka kunibaka. Hata Yusufu angesema hapana, wangemwambia sasa alipata shemizi yako je? Hata kama angejitetea hakuna mtu angemwelewa. Yusufu alikuwa pale tu anangojea uamuzi wa mwisho utoke kwa Mungu. Na uwezekana na wewe katika maisha yako au kazini umekutana na shida mpaka unakosa defense, mpaka unakosa namna ya kujitetea, mpaka unakosa la kusema, mpaka haujue, unakuwa tu unapigwa tu, ni kama unalemewa, unaangukiwa labda na mlima, haujue ufanye nini. Na kama maisha yako iko namna vile, ndugu unayenisikia au dada unayenisikia, uelewe ya kwamba hayafika mwisho, kwa sababu kuna Bwana ambaye anajua kupana tumaini, kuna Bwana ambaye anaweza kukupa bahati ya pili, kuna Bwana ambaye anaweza kufanya mageuzi, kuna Bwana ambaye anaweza toa utamshi ya kukuponya, anaweza toa neno la kukufanya uwe hai, hata kama umefanya dhambi, hata kama umeanguka. Kuna wengine amefanya dhambi mpaka hata nasikia haya, anasikia siwezi tena kutubu, Mungu hawezi kunisamehe. Na kuambia hapana, anguka tu miguuni pa Yesu. Acha tu utupwe pale miguuni pa Yesu, anguka tu miguuni pake. Na huyu mama alikuwa pale anangojea, labda jiwe alikuwa, mimi sidhani kama alikuwa tena anaangalia watu, sidhani tena kama alikuwa anafanya nini, alikuwa labda anainama tu pale anangojea tu jiwe la kwanza limpige, la pili alikuwa anaanza kusubiri tu afe. Lakini Biblia inasema wakati hana tena la kufanya, amepondeka kama mwanzi uliopondeka.
Inakuwa ni kama utambi unaotoa moshi, haitoi tena mwangaza, anakuwa ni kama ameisha. Labda na wewe ulikuwa unamtumikia Mungu, lakini leo uko sawa huyu mwanamke. Uliingia katika mambo mbalimbali ya dunia, ukajikutana umeharibu vipawa, umeharibu karama, umepotea, umeanguka, na leo watu wanaanza kukucheka na kukuzihaki. Hata kama watu wanakucheka na kukuzihaki, lazima ubaki pale ukimngojea Bwana. Baki pale ukiangalia kile Bwana atafanya juu yako. Baki pale ukiangalia nini Mungu atakutendea. Baki pale. Mungu ambaye anajua kupana bahati ya pili anaweza kukupa bahati ya pili. Na Bwana alipoinuka, Biblia inasema akamwambia mama, wale wako wapi waliokushtaki? Wako wapi? Wako wapi wale wanaokunenea mabaya? Wako wapi wale wanaosema haufai? Wako wapi wale wanaosema hautaweza chochote tena? Wako wapi wale wanasema Mungu amemwacha? Wako wapi wale wanasema atakufa ulo ulo? Wako wapi wale wanasema maneno? Watu kila siku hawatakosa yale wanaweza sema juu yako, na yale watasema haitakuwa na nguvu kabla Bwana hajatoa uamuzi wa mwisho. Na Bwana alisimama akasema, hata mimi sikuhukumu, enenda usifanye dhambi tena. Huu ndiye Mungu wetu. Biblia inasema katika Yohana 10:10 kwamba mwizi anakuja kuua, kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele, tuwe na uzima, tuwe na uzima tele. Ndio kazi ilimleta Yesu. Yesu alikuja kuponya, hapana kuua. Yesu alikuja kupana uhai, hapana kuangamiza. Yesu alikuja kusaidia, hapana kuharibu. Kwa hiyo mama huyu Yesu akamwambia, enenda wala usifanye dhambi tena. Mwanzi uliopondeka Bwana hata uvunja. Inawezekana ndugu unanisikia, na wewe uko kama mwanzi uliopondeka, na wewe uko kama ile utambi yenye inatoa moshi. Petetre bunyumba yako ilishakuwa sawa vile utambi yenye iko inatoa moshi. Unaanza jiuliza sasa, twende kudivorce au je? Unaanza kuwa na bibi, unajiuliza kama ningali marié au célibataire. Uko na bwana, unajiuliza kama ningali marié au mjane. Unaanza kujiuliza, haujue kama ungali mbunyumba au hapana. Ndoa iko inatoa moshi. Peut-être na wewe uko mkazi, unaanza tumika haulipi wake mshahara, unatumika haulipiwe mshahara, unatumika uone faida ya kazi, unatumika hauone, unatumika na unakosa pesa ya kula nyumbani, ya kula mkate asubuhi, unatumika na unakosa jinsi ya kulipia watoto masomo, unatumika na unakosa kulipa nyumba ya kupanga. Unakuwa ni kama ile kazi inakuwa ni kama utambi yenye inatoa moshi. Maisha inakuwa machungu mazito, mpaka unajiuliza nitamweleza nani shida? Ataniambia unafanyaga kazi na ile kazi inakufalia nini? Unajiuliza nitamwambia nani matatizo? Anakuambia uliolewaka, tulikukata zako usiolewe, uliowako ile mwanamke tulikwambia kwa simuoe. Unajiuliza nitasema kwa nani anisikie? Hakuna. Mama huyo alikuwa hana mtu anaweza ambia, hana lolote anaweza fanya, hana mahali pa kupita. Na Biblia inasema Bwana alipomwangalia alianza kuandika chini, na aliandika chini, na aliandika chini. Na mimi naomba asubuhi ya leo Mungu aandike historia mpya kwa maisha yako. Yawezekana kuna maneno watu wamekupitia na wanakusemea, na kuna situation, kuna traverse ambayo iko compliqué, situation iko difficile, maisha mazito magumu, paka unaona hakuna njia, unakuwa katika maisha ya dhambi, na huduma inakuwa ni kama utambi inatoa moshi, na maisha inakuwa ni kama mwanzi iliyopondeka. Biblia inasema Bwana hata uzima hawezi kumalizia. Usilontongali unatambua kwamba Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, na anaishi leo kuume kwa Baba kwa manufaa kwa kikuombea. Hata kuzima, hata kumalizia, atakupa uhai, atakupa kuishi, atakupa kuendelea, atakupa kuwa hai na kuwa mwenye kushinda na mwenye kufaulu. Na hii ndiyo wazo asubuhi ya leo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
Wewe ambao unanisikiliza, ambaye maisha yamekuwa kama utambi yenye inatoa moshi, utumishi na kuwa kama utambi natoa moshi. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, ulikuwa unasoma neno, ulikuwa na shauku ya kwenda kanisani, ulikuwa unamtolea Mungu kwa uaminifu. Leo vile vitu vyote vimepotea. Ule utaratibu ulienda nao mbele ya Bwana umepotea, na unaanza kujiuliza imekuwaje, hauelewi. Vyote vinakuwa vichungu, vizito, vigumu. Ni kama maisha yamesimama, ni kama maisha yanasimama. Na mimi asubuhi ya leo ninakuombea Mungu atamke tena upya ili maisha yako chukua mwendo mpya. Inawezekana umeingia katika mambo ya wafumo na ikakuharibia, uliwaza itajenga inaharibu. Inawezekana uliingia katika mambo ya ulevi ikaharibu kuliko ijenge. Uliingia katika mambo mbalimbali kwa kujitafutia suluhisho, kwa sababu mwanadamu kwa asili yake anatafuta suluhisho nje ya Mungu. Lakini asubuhi ya leo ningekuambia geuka, toka kwa hayo yote na ugeukie Bwana, uende upande wa Mungu. Wale waliomleta huyu mwanamke walikujua leo ameisha, leo anakoma, leo tunamumaliza. Walidanganyika kwa sababu walimfikisha mbele ya Bwana wa uzima. Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Walimleta mbele ya ule restaurateur des âmes abattues, ule anajua kurudisha mioyo iliyovunjika, ndiye Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu unayenisikiliza, hakuna sababu ya kujiua, hakuna sababu ya kukimbia watu, hakuna sababu ya kuona aibu na kuanza kujificha, hakuna sababu ya kubakia tu. Lazima urudi uanguke miguuni pa Bwana. Jiache tu mu mikono ya Bwana, jikabidhi tu, acha Bwana aamue kwa ajili yako. Nakumbuka wakati Daudi alifanya dhambi ya kuwahesabu watu, mtumishi wa Mungu Gad alikuja akamwambia Daudi, Mungu ameweka mbele yako mambo matatu, chagua. Miaka 3 ya njaa, miezi 3 ya vita, ukikimbizwa mbele ya adui, na siku 7 za tauni, watu wanakufa tu kwa epidemi. Uchague kitu kimoja. Daudi alishindwa achague nini na alishindwa aseme nini. Akasema tu, na nianguke mikononi mwa Bwana kwa sababu rehema zake ni za milele. Mimi sichague kama miaka 3 ya njaa, sichague miezi 3 ya vita, sichague siku 7 za tauni, lakini ninaanguka tu mikono ya Bwana, najiweka tu mikono ya Bwana. Aliinua mikono akasema, siseme chochote. Mungu akipenda kutuua atuue. Mungu akipenda kutuhurumia atuhurumie. Mungu akipenda kutufanyia chochote atufanyie. Na hivi ndivyo huyu mwanamke alikuwa. Alikuwa pale, hakutoa kauli yoyote, hakusema chochote. Najua watoto wa Mungu wakati mwingine haifai ulalamike na uanze nungunika na uanze kujitetea. Wakati mwingine inafaa kujiachilia tu mikononi mwa Bwana. Inafaa wakati mwingine jiache tu kwa mkono wa Mungu. Mungu mwenyewe akuamulie, Mungu mwenyewe ahukumu, Mungu mwenyewe atoe kauli, Mungu mwenyewe atende na amue la kufanya kukuhusu. Daudi akajiweka mikononi mwa Bwana, akamwambia tu nabii, na tuanguke mikononi mwa Bwana, tunajiacha mikono ya Bwana. Bwana mwenyewe rehema zake ni za milele, tunajiacha mikono yake. Siwezi amua miaka 3 ya njaa, juu njaa ya miaka 3 itatumaliza. Siwezi chagua miezi 3 ya vita na adui yuko anatukimbiza, tutaanguka mikono ya adui. Siwezi chagua siku 7 za tauni, tauni ikianguka itamaliza watu. Daudi alianguka mikononi mwa Bwana. Na wewe wakati mwingine ni mzuri kujiacha katika mikono ya Bwana, uanguke mikononi mwake yeye, ujitupe mikononi mwake yeye ambaye alikuumba, na anajua kwa nini akakuumba, anajua shabaha ya yeye kukuleta hapa duniani. Alijua Kabla wewe haujakuwako, Mungu alijua utakuja duniani siku gani na utaondoka duniani siku gani, na alijua utatimiza mambo gani duniani. Kwa hiyo unapoona yanakwama, unapoona haieleweki, unapoona haikubaliki, unaposhindwa na haujua ufanye tena nini, anguka mikononi mwake. Anguka mikononi mwake, jiache tu kwenye mkono wake. Jiache tu kwenye mpango wake. Jiache tu pale. Sio lazima kusema unajua kuna wakati hata maombi yanakataa. Unajisikia unataka kuomba, maombi haiendi, haitoki. Unajaribu kuimba hata nyimbo hazikuji. Unajaribu kusoma Biblia hata maandiko haiterezi. Unasoma unasikia ni kama maandiko haingie. Unaingia kanisani unasikia hata ibada haikubariki. Unasikia ni kama moyo umekauka. Unasikia kama moyo umekwama, maisha ni kama imesimama. Hakuna chochote kinakujenga. Hakuna chochote kinakugusa. Hata wakati ule Bwana iko na la kufanya kwa ajili yako. Wewe hauyakuwa wa kukufa, wewe hauyakuwa wa kumalizika. Bado kuna kitu Mungu anaweza fanya juu yako. Yatosha tu ubaki katika mikono yake. Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu anayewapa nguvu wazimiao. Katika Isaya 40:29 inasema huwapa nguvu. Isaya 40:29 inasema huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu wetu ni Mungu anawapa nguvu wazimiao. Na asubuhi ya leo ninakuja na ujumbe kwa yule ambaye amezimia, yule ambaye ni kama utambi kunatoa moshi, yule ambaye maisha yamestop, yamesimama kabisa, na anajiona hajua afanye nini, hajua aende wapi, hajua atafute nani, hajua aite nani, hajue kama ataomba, kama atajitetea. Ni sawa huyu mwanamke alikuwa pale tu akichunga labda kufa tu. Watu wanasema tumemkamata ukoni, na ilikuwa ukweli, alikuwa amekamatiwa ukoni na alikuwa anastahili kufa, alijua ile. Na alikuwa pale sasa anaanza kuchunga jiwe la kwanza na la pili, labda na roho yake angesema muipige basi mbio, mwache kusema sema tena maneno, nilishapata haya kubwa, basi nimalizike limoya na limoya, nisiendelee kuaibika aibu kama hii. Labda ndio alikuwa anawaza mroho, na alikuwa tu pale, kumbe na pale pale alikuwa amepata aibu, ameshindwa pale, amekuwa hana la kufanya pale. Bwana naye alikuwa pale. Na asubuhi ya leo unanisikia, hausikia ujumbe hii bure. Mungu anajua hali unayopitia sasa, na anakuja kukupa nguvu. Wewe ambao umezimia, wewe ambao umeshindwa, wewe ambao umechoka, wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao hauone njia, wewe ambao umeona hauna tena namna, hauone mlango, haujui ufanye nini, haujui kama uombe, kama usifu, kama ujitetee, hauone, maneno yamekoma mpaka unakuwa pale tu unaanza kusubiri maevenema. Unajua kuna wakati maisha yanatupiga na matatizo yanakuja mpaka mtu wengine wanamuita mjinga, wanamuita hana uwezo, wanamwambia mpumbavu wewe, haujue kitu, hauna akili, uko mvivu, uko bure. Kumbe ni maisha, kumbe ni kipindi, kumbe ni wakati. Na wewe unasema, unapojiangalia unasema akili zangu ziko, lakini siwe kwa nini ninapozitumia hazifanyi kazi. Unapoangalia unaona nguvu niko nazo, lakini kwa nini hizi nguvu hazinisaidie? Uko ni kama mwanzi uliopondeka, ni kama umezimia. Biblia inasema Mungu wetu huwapa nguvu wazimiao. Na mimi asubuhi ya leo nakuombea Mungu akupe nguvu ambaye umezimia. Umezimia. Ni kama utambi kinatoa moshi. Ni sawa yule mwanamke pale alikuwa tu anangojea kifo. Anangojea kifo. Hana tena la kusema. Hana tena defense. Hana mtu anamtetea, na yeye mwenyewe hata maneno ya kujitetea hana. Hatusome Biblia kwamba kuna neno huyu mama alisema pale la kujitetea. Alikuwa hana, alikuwa anachunga tu Bwana aamue. Na maamuzi ya Bwana sio ya kukuua. Atakaloamua Bwana Si kwamba ukufe. Hata kama ulishazalia kwenu mara 5, haikukusema uanguke maisha ya ukahaba. Endelea katika mapenzi ya Bwana. Unaweza kuwa umeanguka katika uzinzi mama, rudi Bwana. Umeanguka katika zinaa baba, rudia kwa Bwana. Jikabidhi tu, acha tu maisha yako mikononi mwake. Yeye ndiye atakuamulia. Inawezekana ulikuwa mtumishi wa Mungu ukabebesha mimba na ukatengwa na kanisa, na leo unaanza ona haya, nitasimamaje mbele ya watu? Nitasemaje tena niko mtumishi wa Mungu na nimebebesha mimba, nimeanguka, nimepotea, nimefanya mabaya mpaka hakuna mtu anaweza kunielewa. Ni kweli, na usitake watu wakuelewe. Hata mimi ninayehubiri hapa sitakuelewa kwa hilo, lakini jikabidhi mikono ya Bwana tu. Rudi kwa Bwana mwenyewe, ndiye atakuwa na uamuzi wa mwisho juu ya maisha yako. Endelea tu. Yawezekana na wewe ulikuwa na ndoa imekukoroga mpaka unajiuliza, sasa nitaeleza nani anielewe? Nitafanya nini ieleweke? Na maisha ni kama inakoma. Unaanza kuangalia yale yote ulitarajia kwamba itafika maishani mwako hayatokei. Yale yote uliyatarajia kwamba itakuwa yako hayapo tena. Usikate tamaa, usijiue, usingejiangamiza. Endelea tu kumwangalia Bwana, weka moyo wako tu kwake. Angalia yeye aliyekuita, yeye aliyekuumba, na yeye ambaye unamwamini, yeye ambaye unamtarajia atakutolea maamuzi, na uamuzi wake siye kukuua. Hakuna mtu alikuja mikono ya Yesu akamuua. Hata yule ambaye watu walisema anastahili kufa, huyu mwanamke walipomfikisha kwa Yesu, na kweli Yesu naye kama angesimama kwa upande wa Musa angesema mkamate jiwe mumuue, lakini Yesu alisimama kwa upande wa neema ambaye aliipeleka, akasema mama, hata mimi sikuangamizi, endelea sasa, lakini usifanye dhambi tena. Ni kweli Mungu angali na kitu anaweza fanya na wewe, malgre unaona kwamba leo yote yamekwisha, yote yamekwama, yote yamekuwa mazito. Mungu angali na kila anaweza fanya, pamoja na kwamba Mungu atakifanya, sio leseni, sio laissez-passer ya kufanya mabaya, sio laissez-passer ya kuendelea kufanya maovu, kwa sababu unajua hakuna mtu atakuhukumu na Mungu atakuhukumu. Kumbuka hii tuko nao ni wakati Mungu anakupa neema ya kukurudi, neema ya kusimama tena, neema ya kutenda kitu kingine tena, neema ya kuambatana na yeye tena, neema ya kujenga uhusiano wako na yeye tena. Bahati ya pili ndio Mungu anakupatia. Kwa hiyo ukiichezea usifikiri itakuwa hivyo siku zote. Kumbuka kuna siku moja hukumu itakuja, na kuna siku Bwana hatakuwa Bwana wa rehema, atakuwa kama mhukumu wa haki. Kumbuka Bwana Yesu ndiye mwenye kuturehemu na ndiye mhukumu. Kuna siku pia atakuwa mhukumu. Kwa hiyo kama leo unapata neema, lazima kuitunza vizuri. Hata kama unaona maisha iko jinsi ilivyo namna hiyo, endelea tu kungoja Bwana. Hapana kukimbia kanisa kwa sababu walikutenga. Hapana kukimbia kanisa kwa sababu ulishakuwa mlevi. Hapana kukimbia kanisa kwa sababu wewe ni mzinzi. Rudi tu pale na usikie neno na ubadilike. Nenda pale utengeneze. Kukimbia kanisa unataka kukufa. Shetani kuna kupeleka mbele ya uso wa Bwana, mbali na uso wa Bwana ili aangamize maisha yako. Lakini pamoja na hali jinsi ilivyo ya maisha yako, ndugu unayenisikia, ulijiambia sitaingia tena kanisani, jua linitenga. Sitaingia tena kanisani kwa sababu nilifanya hiki na hiki. Sitaendaka tena mbele ya Bwana, nitaacha tu kwa sababu nishakuwa mchafu. Ndio uko mchafu, tubu, lakini hapana kukimbia Bwana. Utaponea kwa Bwana. Ukienda mbali na uso wa Bwana unaenda angamia. Ukienda mbali na uso wa Bwana unaenda potea. Ukienda mbali na uso wa Bwana unaenda kufa huko katika dhambi. Ukienda mbali na uso wa Bwana, huko ndiko unaenda angamia, huko ndiko unaenda haribu maisha yako lote. Hapana kubakia hivyo. Biblia inaniambia yule mwana mpotevu kwenye Luka 15:21 alipewa mali na baba yake, akaenda mbali, akatawanya ile mali yote kwa ukahaba.
Akazini, akalewa, akaishi maisha machafu kabisa, mpaka akajikutana katika uhitaji, akaanza kutafuta chakula, akaanza kula pamoja na nguruwe. Na alipoanza kuchangia chakula pamoja na nguruwe, Biblia inasema alikuwa na shida hiyo nzito, mpaka akasema maisha haya hayafai, hayafai. Akarudi kwa baba yake. Napenda haya maneno, acha niyasome usikie. Mstari wa 21, Luke 15. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Inawezekana ndugu na nisikie, kuna maneno iko nasema ndani ya roho yako, maneno kama hii kwamba haustahili tena mbele ya Mungu. Hata umekosea mume wako mpaka unajiambia sistahili tena kukaa mwaibu nyumba. Umekosea mke wako mpaka unajiambia sistahili tena kukaa na huyu mke. Umekosea wazazi mpaka unajiambia sistahili tena kwa hii familia. We mwenyewe hata roho yako inakukilpabilize, hata roho yako inakuambia unastahili hukumu. Lakini mstari wa 12 inasema, lakini baba aliwaambia watumwa, lileteni upesi vazi lililo bora mkamuvike, tieni na pete kidoleni na viatu miguuni, leteni na ng'ombe yule aliyenona mkamchinje, nasi tukule na tufurahi, kwa kuwa huyu mtoto wangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya! Bwana atafurahi atakapokuona unafanya hatua ya kujikabidhi, ya kuanguka miguuni pake. Huyu mwana alijua sistahili tena kuitwa mwana kwa baba, lakini hata hivyo nitaenda kwake. Kama ataniua niue, kama ataniangamiza niangamize, kama atanifunga anifunge, kama atanipiga anipige, lakini nitaenda kwake. Uponyaji yako ni wakati utafanya hatua ya kurudi kwa Bwana, ya kuacha. Unaona yule mama alikuwa pale, kama angeona wale watu wanapoanza kuondoka, wale waliomleta, naye aanze ondoka, sababu anaona Yesu anainama pale chini, au angesema basi acha nikimbie, viwote wameondoka. Petro angeenda wakuta kule njiani na wangemuangamiza. Lakini huyu mama alibaki pale, washtaki wote waliondoka, mama akabaki peke yake na Yesu kwa anainama anaandika chini. Mama hakukimbia uso wa Bwana, hata kama alikuwa mwenye dhambi, hata kama alikuwa amehukumiwa, hata kama alijua ninastahili hukumu, nimekosa na sina defense. Huyu kijana naye alisema, Baba, sistahili, nimekosa mbele yako na nimekosa mbele ya mbingu, sistahili tena kuitwa mwana wako. Alijihukumu mwenyewe na alijiona kuwa mwenye makosa, alijiona kuwa mtu hafai, alijiona kuwa mtu bure, alijiona kwamba amefanya mabaya kabisa, na alikuwa tayari pale kupokea hukumu, chochote kenye Mungu ataamua kufanya juu yake, alikuwa tayari. Kinachonishangaza na kunisikitisha ni kwamba kuna watu wanafanya dhambi na anataka Mungu amuelewe, anataka Mungu amkubali, anataka tu Mungu amuelewe. Oh, Mungu ni wa huruma. Ndiyo, Mungu ni wa huruma. Meske kuwa na huruma ya Mungu ndio inakufanya utende dhambi kila leo? Hapana. Mungu ni wa huruma, ndio. Unapofanya dhambi, enda mbele yake kama muamuzi, mwambie basi Mungu, niko hapa, nimefanya dhambi, ye mwenyewe niamulie. Usitake tena umshurutishe Mungu akusamehe. Hapana. Mungu akiamua kwa ajili ya dhambi yako akuadhibu, ako na haki ya kufanya hivyo. Akiamua kwa ajili ya makosa yako akupige, ana haki ya kufanya hivyo. Akiamua kukusamehe, ana haki ya kufanya hivyo.
Kazi yako ni kujiacha tu mikono yake. Kazi yako ni kujikabidhi mu mikono yake. Na kila ninachojua ni kwamba Mungu ni wa huruma. Unapokuja kwake lazima atakusamehe. Unapomwendea kwa kweli atakuhurumia. Na huyu baba aliposikia mtoto anasema yale maneno, baba alipoona mtoto hata kama alikosea hakukimbia kwenda lea mbali. Kinachomkwaza baba, kinachomkwaza Mungu ni kwenda mbali naye. Lakini unapokuja karibu naye na unakuja hali jinsi yoyote ile ulio nayo, atakusamehe, lakini atakupa agizo, usifanye dhambi tena. Na baba alileta vazi mpya, alileta na viatu na pete, na akasema walete ndama, wachinje, wafurahi, washerekee, kwa sababu mtoto alikuwa amekufa amefufuka. Na mimi naomba ndugu yangu unanisikia asubuhi ya leo, maisha yako imekuwa, maisha yamekwama, mambo yamekuwa katika hali nzito ya kuzorota, mpaka unajiona haufai tena. Jiache mikono ya Mungu, jiache kwenye mikono ya Mungu. Yeye ndiye ana uwezo wa kukusamehe. Yeye ndiye ana uwezo wa kukusafisha. Yeye ndiye ana uwezo wa kurestore. Yeye ndiye ana uwezo wa kukupa nguvu hata kama umezimia. Yeye ndiye anaweza kukupa nguvu hata kama uko kama utambi yenye inatoa moshi. Lazima ujiache kwake. Na sote tunajiacha kwake asubuhi ya leo. Mpendwa, inawezekana na wewe uko kama huyu mama, umeanguka katika dhambi na kila kitu kimesimama kwako, hauna utetezi. Jiache tu mikono ya Mungu, jiache mikono ya Bwana. Kuja jinsi ulivyo mbele ya Bwana, na utakapofika hapo, Bwana mwenyewe anajua atafanya na wewe nini. Hata kama umeoa wanawake, ingawaje kuoa wanawake neno la Bwana haliruhusu, mekuja kwa Bwana, yeye ataamua kwa ajili yako. Hata kama umekuwa mlevi, kuja, yeye ataamua kwa ajili yako. Hata kama umekuwa kahaba, hata kama umekuwa mwizi, hata kama uvutaji bangi na sigara imekutesa, hata kama we ni mfumu na unaendewa fumu mara kwa mara, we kuja tu kwake. Yeye Bwana Yesu iko na lile anaweza amua kwa ajili yako. Ukikuja kwangu nitakuhukumu. Ukija kwa ule jirani yako atakuhukumu. Ukienda kwa baba yako atakuhukumu. Ukienda kwa ndugu atakuhukumu. Wengine watasema upigwe mawe haufai. Wengine watasema wewe ni mtu bure. Wengine watasema we haufai kabisa, ukufe, au tukufukuze mjamaa, au tukutoshe mkazi, au utoke mwele bunyumba. Njo maamuzi ya watu ile. Lakini acha tu uendee Bwana. Bwana mwenyewe anajua nini atafanya juu yako. Yeye ndiye angali na mpango kwako. Biblia inasema yeye ni kama mfinyanzi, na chombo ikiharibika katika mikono ya mfinyanzi, ana uwezo wa kukifinyaga na ukipatia umbo mpya. Ningetamani asubuhi ya leo Bwana finyage maisha yako na akutengeneza upya. Ningetamani asubuhi ya leo Bwana finyage ndoa yako na itengeneze upya. Bwana finyage kazi yako aitengeneze upya. Bwana finyage biashara yako aitengeneze upya. Bwana finyage ile mwili. Mwingine anasema, Pastor, mwili ndio imenitesa, natafuta kumtumikia Bwana lakini mwili inanitesa. Lazima Bwana afinyage ile mwili, aifinyage, aiponde, aiweke kwenye nafasi inayompendeza. Ye mwenyewe aitengeneze, aipatie umbo linalompendeza. Usimkimbie Mungu, rudi, bakia tu pale pale tu. Huyu mama yeye alitupa pale kwa miguu ya Yesu na akaanguka pale na akabaki pale. Wale waliomshtaki walipoanza kuondoka moja kwa moja, hakusema hivi bana niacha ngo na mimi nikimbie. Hapana, alibaki pale. Na Yesu alipoinua macho alimkuta yuko pale yeye peke yake. Hakuna tena kitu kilikuwa kinamfunga. Hakuna mzigo ulikuwa juu yake kwamba bakia tu hapa.
Ye mwenyewe aliamua. Na wewe tafuta Bwana tu bila kujali uko na hali gani, kuna kile atakufanyia. Sasa wewe ambaye unataka kutengeneza maisha yako, nataka nikuombee. Unataka kumrudia Bwana, nataka nikuombee. Chukua namba yetu ya simu 09 94 13 85 50. 09 94 13 85 50. Andika tu pale, nataka kumrudia Bwana. Hata kama hautie jina lako, andika tu. Na ukitia jina lako hatutalitangaza hapa kwenye radio. Tutaona kama watumishi wa Mungu na tutakuombea. 085 34 91 972. 085 34 91 972. Naanza kwanza kuomba juu ya hawa ambao umeguswa na neno hili na moyo wako unajiona kwamba mimi sifai, ninastahili Mungu aniamulie yeye peke. Mwambie Mungu, ninakuja kwako. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea huyu ndugu na huyu dada na huyu mama na huyu baba. Yeyote anasikia ujumbe huu asubuhi, Mungu msamehe, Mungu mtakase, Mungu mfanye upya, Mungu mpe kibali. Maisha yake yamekwama kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya ubaya, kwa sababu amechafuka, kwa sababu amepotoka. Mungu ninamuombea, mjalie neema anavyosimama mbele yako, anavyorudi kwako, anavyokuja kwako. Mungu muonee huruma, mkubali, msafishe, muoshe kwa damu ya Yesu Kristo. Acha kibali na neema yako iwe juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamwombea huruma, tunamwombea umsamehe, na Bwana umpe neema ya kusimama hapa amezimilia kama utambi anaotoa moshi leo, upate kumrestore. Kama amezimia, upate kumpa nguvu, na kama yeye ni mwanzo uliopondeka uweze kumuijenga tena. Ninaombea huyu mama na huyu baba na huyu dada na huyu kaka, maisha yake ni kama utambi inatoa moshi, ndoa yake ni kama utambi inatoa moshi, huduma yake ni kama utambi inatoa moshi. Amekuwa pale hajua aseme nini, na hakuna mtu anaweza muelewa hata angesema. Bwana, anajiacha mikono yako, wewe ambaye unajua kwa nini ulimuumba, wewe ambaye unamfanya awe hai mpaka sasa, tunaomba uamue kwa ajili yake na umsaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umjalie neema, umkumbuke na umsaidie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunasoma message tafadhali ambazo zimefika tayari. Nataka kumrudia Bwana. Asante, nimeona namba yako inaisha na 95. Jambo papa, mie niko na afya na fia niko na afya. Kanaweza kujua ye maana. Tafadhali hii message utaniandikia tena baadaye, sijaielewa vizuri. Jambo papa mchungaji, nina njaa furaha kubwa sana napokuwa nikifuata radio hii, nahitaji nalo ni kwamba Mwenyezi Mungu anipe mpenzi wa roho. Asante sana. Mpenzi wa roho ni vizuri sana. Asante, tunaona hii message unahitaji mchumba. Ndugu Pakalambagiro, tunaona message yako, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mpendwa unayenisikia, tuma tu message kunahitaji tukuombee. 09 94 13 85 50. 09 94 13 85 50. 085 34 91 972. Na kama unahitaji kukutana nasi kwa macho, tuzungumuze, tukupe mashauri ya kiroho, tukujenge kwa neno la Bwana, kuja kwa kanisa letu pale ku Avenue Cercle Hippique, Chini ya barrière ya kwanza ya Kansayo. Unaweza kamata tu moto na mwambie nifikishe ku barrière ya kwanza ya Kansayo. Ukifika pale shuka ku gauche, kuko kanisa pale inaandikwa Celu Church. Ni pale tunakutana na kila mercredi na vendredi 16h juste, na kila jeudi 9h. Kama leo unaweza kuja tuombe pamoja, na kila dimanche.